La mwisho, umekuwa ukijiweka sana karibu na watu wa hali ya chini mpaka kwenye jukwaa la Wasafi Festival Nairobi uliweza kuwaambia Wakenya kwamba wanakupenda kwa sababu wao wewe ni maskini mwenzao, lakini reaction yao kidogo ilikuwa tofauti kwako. Hebu hili liweke sawa, ulikuwa unamaanisha nini pale?
Unajua Kiswahili cha Tanzania na Kenya ni tofauti. Unajua huwa inafahamika kwamba msanii yeyote ni mtu mwenye mafanikio. So unavyosimama katika jamii ukawaambia watu kwamba mimi ni maskini mwenzenu, ni kuonyesha tu kiasi gani kwamba uko nao pamoja, yani kwamba wewe wa feel kwamba wewe na wao ni sawa. Hiyo ndio ilikuwa inamaanisha hivyo kwamba mimi ni maskini mwenzangu. Nadhani wewe mimi nikikwambia wewe maskini mwenzangu unaelewa, lakini Kiswahili cha Kenya na Tanzania kidogo ni tofauti. Ni tofauti, kuna utofauti. So kuna maneno ukiyazungumza wao wanatafsiri vingine.
Kuna watu walikuwa wanajiuliza hivi, kwa nini Harmonize Kenya wanampenda sana? Nikaambia Kenya wananipenda kwa sababu mimi ni maskini mwenzao, lakini pia nikaambia Kenya wananipenda mimi kwa sababu ni maskini mwenzao.
Kwa wakawa wameelewa vibaya, labda kama si tumelipa hela tumekuja hapa tunahitaji maskini, lakini niambia kwamba mimi Wakenya wananipenda sana kwa sababu mimi ni maskini mwenzao, nimetokea ghetto, nimetokea chini, ndio maana watu wa Kenya wananipenda sana. So baadhi ya watu wakaelewa vibaya, lakini watu ambao walielewa vizuri wakajaribu kuelewesha na ikawa hivyo. So mimi nashukuru sana mashabiki wa Kenya, wananipenda na wananisupport sana, na mimi nitahakikisha kuwa nafanya muziki, nafanya kila kitu kwa ajili yao, waendelee kunisupport.